الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na risala hii mufida Tarbiyatul Abnai fil Islam. Jana tulielezea masala kadhaa likiwemo swala la malezi ya watoto nyumbani na makosa ya baadhi ya kina mama ya kuwaacha watoto wao na wafanyikazi wa nyumbani wakiwalea watoto wao. Wao wanatoka aidha kwenda kazini au kwenda mahali popote palipo mbali na kuwaacha watoto wao wachanga au watoto wao wadogo wakilelewa na wafanyikazi wa nyumbani. Tukaelezea madhara yake kwamba wengine wafanyikazi hao si Waislamu, kwa hiyo wanafanya bidii kutia itikadi zao za kikafiri kwa mtoto yule. Hii ni baadhi tu ya madhara ya kuwaachia watoto hao wafanyikazi, lakini pia kuna madhara mengine ya kuwatesa watoto wale, madhara mengine ya kuwatesa watoto wale, kuwachapa watoto wale, kuwakaripia watoto wale, kuwaweka na njaa. Hilo jambo pia lipo, linafanyika hasa hasa kwa nchi zetu hizi linafanyika hilo. Wale wahudumu wafanyikazi wakiwa ni makafiri wanakuwa na chuki na watoto wa Kiislamu, wanawatesa watoto hao wachanga au watoto hao wadogo. Walidhalik al-Imam al-Albani rahimahullah yaqul yajibu an ta'rifa al-mar'a annaha yajibu alayha an talzama baitaha. Lazima mwanamke ajue kwamba annaha khuliqat litalzama baitaha wa takhduma zawjaha wa turabbiya auladaha. Al-Imam al-Albani yaqul yajibu an ta'rifa al-mar'a annaha khuliqat litalzama baitaha wa takhduma zawjaha wa turabbiya auladaha. Lazima mwanamke ajue kwamba yeye ameumbwa ili alazimiane na nyumba yake na ili amhudumie mume wake na ili awalee watoto wake. Ajue kila mwanamke kwamba hili ndiyo lengo la kuumbwa yeye mwanamke. Hakuumbwa atoke naye akatafute riziki kama mwanamume. La, khuliqat, yajibu an ta'rifa almar'a annaha khuliqat litalzama baitaha wa takhduma zawjaha wa turabbiya auladaha. Kwa hiyo wanawake wameumbwa hivyo, wakae nyumbani, wahudumie waume zao, wawalee watoto wao. Mwanamke hakuumbwa ende akachimbe mitaro huko na kufanya kazi na wanaume bega kwa bega. Mwanamke hakuumbiwa hivyo. Kwa hii nasaha kwa wale wasichana au wanawake wanaofanya kazi, wajue kwamba wao hawakuumbiwa kufanya kazi, wameumbiwa walee watoto wao nyumbani, walazimiane na nyumba zao na wahudumie waume zao. Sio kila siku kibuibui, jua lake yeye, mvua ni yake yeye, eti anaenda kazini, wakati mume anafanya kazi, anamtimizia haja zake zote, mahitaji yake anamtimizia, lakini na yeye lazima akafanye kazi. Kwa nini? Kwa hiyo nasaha kwa wale wanaofanya kazi, wawachane na kazi hizo ambazo ni haramu. Kufanya kazi na wanaume, kuchanganyikana na wanaume ni haramu. La kama ni kazi yake mwenyewe au kazi ya wanawake wenzake, wanafanya kazi pamoja na wanawake wenzake, hakuna ikhtilat, hakuna mchanganyiko na wanaume, hakuna munkari wowote hapo kazini. Uislamu unaruhusu hivyo, lakini vinginevyo Uislamu hauruhusu mwanamke kufanya kazi bega kwa bega na wanaume. Darsa ya leo anasema baadhi الرجال للأسف la yara alqawamata illa lamma yakunu shadidan ala zawjatihi wayadhribu wayasfa'u wayuwabbihu. Baadhi ya wanaume kwa masikitiko makubwa hawaoni usimamizi wa nyumba yake isipokuwa akiwa ni mkali kwa mke wake, anampiga na kumpiga makofi na kumwaibisha. Baadhi ya wanaume wana ile alqawama ni hiyo, kumfanyia tashdidi mke wake, kumfanyia mkazo mke wake na kumchapa na kumpiga makofi na kumwaibisha. Anaona hiyo ndiyo kawama. Ile arrijalu qawwamuna ala nisa, yeye anaona hiyo ndiyo usimamizi. Wanaume ni wasimamizi wa mambo ya wanawake. Sasa baadhi ya wanaume wanaona usimamizi ni kuwapiga mara kwa mara wanaume, kuwaaibisha wanawake hao na kuwaaibisha na kuwakaripia. Ma hakadha, sio hivyo. Ma hakadha ya Saadu turadu libilu. Famuhammadun sallallahu alayhi wasallam hayyinun layyinun rafiqun yaqul istawsu bin nisa'i khaira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwepesi, ni mlaumu, ni mlaini, rafiqun, ni mwenye huruma. Yeye anasema istawsu bin nisa'i khaira, usianeni kwa wanawake kheri, usianeni kheri kwa wanawake, mkae nao vizuri. Hata fi akhiri hayatihi sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwisho wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arafa sallallahu alaihi wasallam anna hunaka ba'dha ar-rijali sayadhlimun, alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna wanaume watawadhulumu wanawake, kuna wanaume watawadhulumu wake zao. Fawajjahana wa adabana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza na kutufundisha adabu. Wa fil muqabil yanbaghi ala almar'a an ta'rifa makana zawjiha minha, na kinyume cha hivyo anatakikana mwanamke ajue daraja ya mume wake kwake. Inatakikana kwa mwanamke ajue daraja ya mume wake kwake, kwamba mume wake ana daraja kubwa kuliko yeye. Kila mwanamke aliyeolewa, kila mwanamke ambaye hajaolewa ni lazima ajue kwamba mume ana daraja kubwa kuliko yeye. Hadhihi ammatu al-Husayn ibni Muhsin radhiyallahu anha, amma au shangazi wal Husayn ibn Muhsin radhiyallahu anha, taqulu ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sasa nilimuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaalaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam adhatu zawjin, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza huyu ammatul Husayn kwamba je, una mume? Akamuuliza. Qalat, akasema naam, akasema ndiyo. Saalaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aina anti minhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena aina anti minhu, yani kaifa wad'uka ma'ahu, mnaishi vipi, unaishi vipi na yeye. Kaifa wad'uka ma'ahu, vipi hali yako na huyo mume wako, unaishi naye vipi? Taqulu ma aluhu illa ma akhta au ma ajaztu anhu, mimi najitahidi kumtimizia isipokuwa jambo ninalolishindwa. Yani lastu muqassiratan ma'ahu, si mwenye kufanya taksir, si mwenye kufanya uzembe pamoja na huyo mume. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fakaifa anti lahu fa innahu jannatuki wa naruki. Mtume sallam akamwambia fakaifa anti lahu, yani vipi wewe kwa huyo mume wako unakuwa vipi? Fa innahu jannatuki wa naruki, kwani huyo mume wako ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Fa innahu jannatuki wa naruki, huyo mume ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Yani ni pepo yako ikiwa utamtii, ukiwa utakaa naye vizuri, ukiwa utamhudumia vizuri, huyo mume ndiyo pepo yako, ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi. Wanaruki na ni moto wako Ikiwa utamuasi mke wako, ikiwa hutamhudumia mke wako, ikiwa hutaishi naye vizuri mume wako, wewe itakuwa ndiyo moto wako. Huyo mume itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Fa innahu jannatuki wa naruki. Kwa hiyo khitabu hii ni kwa wanawake wote. Wanawake wote lazima waangalie wanaishi vipi na waume zao, kwani hao waume zao ndio sababu ya wao kuingia peponi, na pia waume zao ndiyo sababu ya wake hao kuingia motoni. Yani kaifa ma takunin, maana yake ni vyovyote utakavyokuwa, intabihi, zinduka, fahamu, in asaitihi fahuwa sababun fi dukhuli nar, ukiwa utamuasi huyo mume, basi huyo mume ni sababu ya wewe kuingia motoni. Imbaratihi wa ata'tihi, ukiwa utamfanyia wema na utamtii, watalattafti bizaujiki, na utamfanyia upole mke wako, fahuwa sababun lidukhulika aljanna, yeye mume ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi. Fahuwa sababun lidukhulika aljanna, huyo mume itakuwa ni sababu ya kuingia wewe peponi. Hadha huwa maana qawlihi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu jannatuki wa naruki, huyo mume ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Allahu azza wa jalla wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam ma taraka lana at-tawjih, inma wajjahana sallallahu alaihi wasallam ma taraka al-khiyara fi aidina bal allamana. Allah azza wa jalla na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ma taraka lana at-tawjih, hawakutuachia at-tawjih, muongozo, inma wajjahana sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Ma taraka alkhiyara fi aidina, hakuacha khiyari katika mikono yetu, bal allamana, bali alitufundisha. Faallama arrijala, mtume akawafundisha wanaume, waallama nisaa, akawafundisha wanawake. Madha ala kulli insanin minna, kila mmoja katika hao alifundisha nini juu ya kila mtu katika sisi. Mtume sallam amefundisha wanaume waishi vipi na wake zao, akawafundisha wanawake waishi vipi na waume zao. Wama yanbaghi ala rajuli tujaha auladihi hatta la takuna fitna, wama yanbaghi ala rajul tujaha auladihi hatta la takuna fitna, na yanayotakikana kwa mwanamume mbele ya watoto wake ili isije ikapatikana fitna. Wayakuna hadha libnu sharran ala albiladi walibad, akawa mtoto huyu ni shari kwa miji na shari pia kwa watu. Kwa hiyo kila watu wamefundishwa, wanaume wamefundishwa na Uislamu, wanawake wamefundishwa Uislamu, wawalee vipi watoto wao. Fayambaghi an turabbiya fihi wa tazraa fihi ta'ata waliyi al-amri lianna hadha din, inatakikana kumlea huyu mtoto na kupanda ndani yake taa ya kiongozi, uzalishe katika mtoto yule taata walii al-amri, taa ya kiongozi, kumtii kiongozi, kiongozi wa nchi. Lianna hadha din, sababu jambo hili ni dini. Jambo la kumtii kiongozi ni dini, ni katika dini ya Uislamu. Amelisemea Allah subhanahu wa ta'ala, akaliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, jambo la kumtii kiongozi wa nchi. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale viongozi wenu, wale viongozi wanaotawalia mambo yenu, wale pia muwatii. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi amarana bisalah, yule ambaye ametuamrisha sala aliposema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe ahli zako sala na uvumilie juu ya jambo hili la sala. Huwa alladhi amarana bitaati wali al-amri, yeye ndiye aliyetuamrisha kumtii kiongozi.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrisha sala, pia amewaamrisha watu wawatii viongozi wa nchi zao. Qala hadha sheikh wa nahnu alhamdulillah fi biladin muslima, sisi tuko katika nchi ya Kiislamu. Wa yahkumuna hakimun muslimun, na anatuhukumu hakimu Muislamu. Fayambaghi an nuallima abnaana hubba walii al-amri, inatakikana tuwafundishe watoto wetu kumpenda huyu kiongozi, wa taatahu, na kumtii, wa adama alkalami fihi, na kutomzungumzia vibaya, wa adami ghibatihi au wa adama ghibatihi, na kutomsengenya, wa adama tanakusihi, na kutompunguzia cheo chake. Wa idha kana laka haqqun fatlub min as-sultani biadabin wa bituruqin kathira, ukiwa una haki basi haki hiyo itake kwa sultan, kwa mfalme, kwa adabu, wa bituruqin kathira, na kwa njia nyingi zilizowekwa na serikali. Kama mtu ana haki yake anataka kudai haki, basi ziko njia za kufikia kwenye haki yake kupitia katika njia tofauti mpaka afikie kwenye haki yake, lakini sio kutoka katika taa ya huyo kiongozi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isma' wa ati' wa in duriba dharuk wa ukhidha maluk. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sikiliza na umtii, msikilize na umtii kiongozi, hata ukipigwa mgongo wako, hata ikichukuliwa mali yako, bado wewe msikilize na umtii kiongozi huyo ambaye alikudhulumu. Walakin baadhi ahli al-ahwa'i alladhina lam yu'jibuhum, lakini baadhi ya watu wa bid'a ambao halikuwapendelezea hilo, yaqulu idha lam yu'jibka shay'un ukhruj, lisipokupendeza jambo lolote kwa huyu mfalme na kiongozi, ukhruj, toka katika toa yake. Mudhaharat, maandamano, idghat ala alhakim huna wa hunaka, mfanyie mtie pressure huyo hakim huku na kule. Fahadha laisa dinan, hii sio dini, huu ni ukhawarij wa kutoka katika taa ya kiongozi. Wa inma hadha hawa, hii ni bid'a. Falaysa dinan, sio dini. Fadinu an tasmaa wa tutia, dini ni kumsikiliza kiongozi na kumtii kiongozi muda wa kwamba hajaamrisha maasi. Kama haamrishi kumwasi Allah, tunatakiwa tumsikilize na kumtii amri zake. Lianna alladhi amaraka bisalati wazakati wasawmi walhaji huwa alladhi amaraka bitaati waliyi al-amri, kwani yule aliyekuamrisha kusali na kutoa zaka na kufunga na kuhiji ndiye aliyekuamrisha kumtii kiongozi. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha haya yote. Kwa hiyo kumtii kiongozi wa nchi ni katika dini ya Uislamu, ni katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alladhi mallaka hadha sultana wa hadha al-amira wa hadha al-malika huwa Allahu azza wa jalla, aliyempa ufalme, aliyemmilikisha huyu sultani na huyu amiri na huyu mfalme ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyewapa uongozi huo. Lasta anta wala ana, si wewe wala si mimi. Kaunuhum yaqulun ash-sha'bu yahkumu au yakhtaru fahadha kadhib, kuwa hao watu, baadhi ya watu wanasema, watu hao makhawarij wanasema kwamba ash-sha'bu yahkumu au yakhtar, yani taifa, sha'ab, yani wale raia ndio wanaotoa hukumu na kuchagua. Fahadha kadhibu, huu ni urongo. Allahu azza wa jalla huwa alladhi mallakahu, Allah azza wa jalla ndiye aliyemmilikisha akampa ufalme, wa ataahu almulka, na akampa ufalme. Walaula Allahu subhanahu wa ta'ala la tastati'u an tu'tiyahu almulka, lau si Allah subhanahu wa ta'ala wewe huwezi kumpa mtu yoyote ufalme. Qala Allahu azza wa jalla qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha'u wa tanzi'u almulka mimman tasha'u وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Sema, ewe Mola wangu wa haki, ewe mwenye kumiliki ufalme, Tu'til mulka man tasha, unampa ufalme unayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unaondoa ufalme kwa unayemtaka. Watu'izzu man tashau, na unampa utukufu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamdhalilisha unayemtaka. Biyadika alkhair, iko katika mikono yako kheri. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ni muweza wa kila kitu. Falmulku laysa biyadi wala biyadik, ufalme hauko katika mikono yangu wala hauko katika mikono yako. Wa innama biyadillahi wahdahu, isipokuwa ufalme uko katika mikono ya Allah peke yake. Mata arada an yanzi'ahu min sultanin naza'a, popote Allah anapotaka kuondoa ufalme kwa mfalme yoyote, nazaahu, huondoa. Walau kanat quwwatuhu dharibatan fi a'maqil ardi, hata kama nguvu zake zinafika ndani ya ardhi au chini ya ardhi. Wa mata arada an yu'tiyahu ahadan a'tah, na popote Allah anapotaka kumpa ufalme yoyote humpa. Walau intabaqati as-sama'u 'ala al-ardi, hata kama mbingu zikifunika ardhi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa ufalme, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa uraisi, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa uongozi, kumpa anayemtaka na humnyima anayemtaka. Fayambaghi an nuallima abnaana wa atakallam anil mar'ati aidan azawja. Inatakikana tuwafundishe watoto wetu masala hayo ya manhaj ya kuwatii viongozi na kutowaasi viongozi. Inatakikana tuwafundishe watoto wetu, sababu hawa vijana hawa watoto ndio wengi, kwa sababu ya kutojua manhaji ya Uislamu iliyo sahihi, ndio makhawariji wanatokana na watoto hawa. Watoto wengi wa Kiislamu wanakuwa ni makhawarij kwa sababu ya kutofundishwa manhaji hii sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuwatii viongozi kutokana na amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakallamu anil mar'ati aidan, nazungumzia pia kwa mwanamke. Azawjatu laha daurun kabirun fil bait, mke ana nafasi kubwa nyumbani. Azawja laha daurun kabirun fil bait, mke ana nafasi kubwa nyumbani. Fanahrisu ala dhalik an nurabbiyahum hatta taslama albiladu walibadu min alfawda, kwa tufanye pupa juu ya hilo ili tuwalee watoto wetu, ili miji isalimike, nchi zisalimike, na watu pia wasalimike na fujo. Wayaslamuna min alkhuruji ala wali al-amri, na watu wasalimike kutoka katika taa ya huyu kiongozi. Falkhuruju ala wali al-amri la yati bikhair, kwani kutoka katika taa ya kiongozi hakuleti kheri, bali kunaleta shari. Bisababi hadha alkhuruj, kwa sababu ya kutoka huku katika taa ya kiongozi. Alkhawarij almariqun qatalu Uthman radhiyallahu anhu alladhi basharahu Allahu biljanna. Khawarij hao waliotoka katika Uislamu walimuua Uthman radhiyallahu anhu, khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi basharahu Allahu biljanna, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kumbashiria pepo Uthman ibn Affan. Yuktalu bisababi alkhawarij, bisababi alkhuruj, anauawa kwa sababu ya hawa makhawarij, kwa sababu ya kutoka katika toa yake hawa makhawarij. Fama baluka biman huwa aqallu min Uthman fi hadha zaman, nini hali yako kwa mtu ambaye ni mchache au ni mdogo wa nafasi kuliko Uthman katika zama hizi. Fama baluka biman huwa aqallu min Uthman, nini hali yako kwa mtu ambaye ni aqal, ni mchache kuliko Khalifa Uthman radhiallahu anhu katika zama hizi. Watu wa zama hizi hawawezi kumfikia khalifa huyo Uthman ibn Affan wala makhalifa wengine. Sasa ikiwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliuawa na hawa makhawarij ndio waliomuua, je, watu wengine sasa hivi? Idhan sayuktalu bisababi alkhawarij, watu wengine watauawa kwa sababu ya hawa makhawarij. Lakin alaina an nuallima abnaana, lakini ni juu yetu kuwafundisha watoto wetu, wa an natakatafa, na tushirikiane, wa ala a'immati almasajid an yukathifu durusa alilmi fi hadhihi almasajid, na ni kwa wajibu kwa maimamu wa misikiti wazidishe masomo ya ilmu, durus ilmiya katika misikiti, fi hadha alasri, katika zama hizi, wakithirishe durusul ilmi fi almasajid katika zama hizi. Kana salafu rahimahumullahu fi mas'alatin hasalat yukathifuna ad-durus, walikuwa watu wema waliopita rahimahumullah katika masala yoyote yanayopatikana wanazidisha, wanakukithirisha durus katika masajid. Wayukathifuna alilma fi hadhihi almas'ala, na wanazidisha ilmu katika masala haya, watahqiq watalif fiha, na kufanya tahqiq, kuhakiki na kutunga katika masala hayo, fi ayi mas'alatin kanat, katika masala yoyote yaliyokuwa. Likitokea jambo lolote wanatunga vitabu, wanatunga midhakirat, wanatunga maqalat na kufanya tahqiq na kugawanya kwa watu kwa ajili ya kuwaelimisha watu masala hayo. Idhan fayambaghi ala talabati alilmi, inatakikana kwa wanafunzi wa kibari alqaumi na watu wakubwa, wa ilyatul qaum, an yubayinu linnasi dharara hadhihi almasail, inatakikana kuwabainishia watu madhara ya masala haya. Masala gani? Ya kutoka katika taa ya kiongozi. Wa an yaqifu saffan wahidan ma'a wulati al-amri, na wasimame safu moja pamoja na hawa viongozi, hatta la taquma alfitna, ili isitokee fitna. Lianna alfitnata idha hasalat hudima amrani indana, sababu fitna inapotokea, inapopatikana, huvunjwa mambo mawili kwetu. Hudima amrani indana, indaka, huvunjwa mambo mawili kwako, al-amn warizq, usalama na riziki. Wabitali ibadatullahi ala basira, wabitali na pia jingine kwa kufuatia kuabudiwa Allah ala basira, kwa ujuzi. Kwa hiyo yanapotokea mambo haya ya makhawarij, fitna inatokea na inakuwa hakuna usalama, hakuna riziki, kwa sababu ya fujo na faudha linalofanywa na makhawarij. Ma tastatiu an ta'budu Allah ala basira, huwezi kumwabudu Allah kwa ujuzi. Warizq ma tastatiu an takhruja an taqtata li ahlika, riziki pia huwezi kutoka kwa ajili ya kwenda kuwatafutia chakula ahli zako. Watatluba rizqa, na kutafuta riziki huwezi. Liannahu laysa hunaka amnun, kwa sababu hakuna usalama. Faidha sirta 2 kilometran fil balad takhafu min qutta'i turuqi almutarabbisin, ukienda kilomita 2 tu katika mji unaogopa hao wakata njia wenye kungojelea watu na kunyang'anya mali zao. Limadha? Liannahu laysa hunaka amnun, kwa sababu hakuna usalama. Fa idha lam yakun hunaka amnun, ikiwa hakuna usalama, ma aqdiru an akhruja lilmasjidi usalli, siwezi kutoka kwenda msikitini ili nikasali. Hakuna yoyote anayeweza kwenda msikitini kwa ajili ya sala ikiwa hakuna usalama. Fanzur madha hadatha haulana fi min ayami Afghanistan ila ila ila. Angalia yaliyotokea kwetu katika siku zile za Afghanistan ila ila ila, wakati hakuna usalama. Fahaulai hatta al'an yaishuna fi lahibi narin, hawa mpaka sasa wanaishi katika mbimbiriko wa moto. Hawa wanaotoka katika taa ya viongozi wanaishi katika mbimbiriko wa moto, makhawarij. Fahalaina an nurabbiya abnaana, kwa ni lazima kwetu tuwalee watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu manhaji hii sahihi ya Uislamu ya kuwatii viongozi wa nchi na kutotoka katika taa yao, muda wa kwamba hawaamrishi maasi, muda wa kwamba hawaamrishi maasi. Kama wanaamrisha maasi, hapo hakuna kuwasikiliza wala kuwatii. Wa hadhihi min ahammi almuhimmat, hii ni katika mambo muhimu ala talabati alilmi, kwa wanafunzi, Wa ala a'immati almasajid, na kwa maimamu wa misikitini. Wa ala mashayikh alqabail, na kwa mashekhe wa makabila. An yahtamu bihadhihi almasajid, washughulikie hii misikiti kwa durus, kwa kufanya durus mbalimbali ikiwemo somo hili la manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manhaji sahihi. La yatruku lidahmai hadha al-amra, wasiwaachie wajinga jambo hili. La yatruku lidahma hadha al-amr, wasiwaachie wajinga jambo hili. Misikiti si ya kusali peke yake. Misikiti inatakiwa ifundishwe ilmu. Watu Waislamu wanatakiwa wafundishwe dini yao, wafundishwe akida yao sahihi, wafundishwe manhaji yao sahihi. Kwa hiyo la yatruku lidahmai hadha al-amra, wasiwaachie watu wa kawaida wajinga jambo hili la msikiti. In aradu an yanju bisafina, wakitaka kusalimika kwa hili jahazi. As-safinatu idha kharaqaha shakhsun, jahazi mtu mmoja tu akilitoboa. Idha kharaqaha shakhsun, akilitoboa mtu mmoja na kulitia tundu, fasayaghriqu kullu man fi safina, wataghariki wote walio katika ndani ya jahazi lile. Wa idha akhadhu alayhi, na wakimkamata huyo anayetaka kutoboa, najau, watasalimika. Wal hadithu mashhurun, na hadithi hii ni mashhur, iko katika Bukhari min hadithi Nu'man ibn Bashir. Kwa hiyo jambo la kuwafundisha watoto manhaji hii, hususan manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamili, na hususan jambo hili la kuwatii viongozi ni jambo muhimu kwa kila mzazi kuwafundisha watoto wake jambo hili. Walillahi alhamdu, sasa hivi Waislamu wengi wameelewa manhaji hii, na ndio maana maandamano yamepungua katika nchi zetu hizi, kwa sababu Waislamu wengi wamejua kwamba maandamano ni kutoka katika taa ya kiongozi, migomo kazini ni kutoka katika taa ya kiongozi. Kwa muda mrefu walillahi alhamdu hakuna maandamano, hakuna migomo kazini, baada ya watu kujua manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atufahamishe sote Waislamu wote manhaji na aqida sahiha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumaliza muhadhara wake huo shekhe akaulizwa maswali. As-sualu al-awwal, swali la kwanza liloulizwa, madhabitu fi dharbi al-awlad, nini kaida ya kuwachapa watoto? Tumeelezea huko nyuma kwamba yajuzu ni sunna kuwaamrisha watoto kusali wakiwa wamefikia umri wa miaka 10, iwe mtoto ni kivulana au wa kisichana, na kuwachapa ikiwa watawacha swala wakiwa na umri wa miaka 10. Miaka 7 anaamrishwa kuswali, iwe ni mtoto wa kivulana au kisichana. Akifika umri wa miaka 10 kama haswali, basi mzazi anatakiwa amchape. Sasa swali akaulizwa ushehe, madhabitu fi dharbi al-awlad, nini kaida ya kuwachapa watoto? Qala aljawab, aldhabitu fi dharbi al-awlad yani kaifa nadhribu auladana. Dhabit na kaida ya kuwachapa watoto yani vipi tutawachapa watoto wetu. Ma miqdaru dharbi, ni kipi kiasi cha kuchapa. Hadha maana sual, hii ndiyo maana ya swali hilo. Alla yakuna dharban mubarrihan, lisiwe pigo lenye kuumiza. Mzazi akimchapa mtoto amchape kichapo ambacho sio cha kuumiza, mujarrihan, sio cha kumjeruhi, mudbian, cha kumtoa damu, dha alamatin, kichapo chenye alama alama, asifanye hivyo. Yatruku fil jismi atharan, aache katika mwili athari au alama. Wa an yadhriba dharban raqiqan rahiman, ampige kipigo tu dharban rafiqan, kipigo cha upole, rahiman, cha huruma. Rajulun yuallimu, mtu anayemfundisha mtoto wake. Ma huwa rajulun adu, si mtu adui. Wa in kana ba'dhu al-aba, japo kuwa baadhi ya mababa, baadhi ya kina baba, au naqul al-aba'u jami'an, Kina baba wote yuhibbuna abnahum, wanawapenda watoto wao. Walakin baadhi al-abnai baadhi al-abai subhanallah, baadhi ya kina baba subhanallah, yaduhu thaqila, mkono wake ni mzito. Hatta kaannahu yadhribu abdan, hata kama anayempiga mtumwa. Waraaitu biaini, asema niliona kwa macho yangu, yajliduhu jalda alhamir, mzazi baba anamchapa mtoto wake jalda alhamir, kama anavyomchapa punda. Falaisa hadhihi rahma, hii si huruma. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, madha af'alu laka idha intaza'a Allahu ar-rahmata min qablik, nitafanya nini ikiwa Allah ataondosha huruma katika moyo wako? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametia huruma katika moyo wa kila mtu, kuwahurumia watoto wake, kuwahurumia wadogo. Hasa kama mtu hana huruma, sasa huyo ni shauri yake, lakini anatakiwa amhurumie mtoto wake, asimchape kichapo cha mbwa au asimchape kichapo cha punda au kichapo cha mwizi. Fayambaghi an takuna tarbiyatu biadabin, inatakiwa kuwa malezi yawe kwa adabu, wa bitadibin bima yukhawifu wa bima yardau, na kwa kumtia adabu mtoto akikosea kwa jambo ambalo linamtisha na linafanya awache lile kosa lile. Wakadhalika al-ummu, adribu lakum mathalan, vile vile mama na kupigieni mfano. Baadhi al-ummahati yaljana ila al-adhi, baadhi ya kina mama wao wanakwenda kumuuma yule mtoto akikosea, wanamuuma yule mtoto aidha mkono au mguu au tumbo, wanamuuma yule mtoto akikosea. Yakulu Sheikh, wallahi arifu dhalik, na hapa kwa Allah najua hilo. Yaljana ila al-adhi litifliha wa tiflatiha, wanamuuma yule mtoto mdogo wa kivulana na mtoto mdogo wa kisichana. Ma yambaghi an tatajawaza fi tadib, haitakikani wewe mama kupetuka mpaka katika kumtia adabu huyo mtoto. Kwa mtoto akikosea anatiwa adabu, lakini adabu wenyewe au kichapo chenyewe si cha kumuumiza, si cha kumtoa damu, si cha kumjeruhi, si cha kumtia alama katika mwili, ni kichapo cha kumtia adabu. Mzazi anatakiwa akimchapa mtoto wake asiwe na hasira, amchape kwa nia ya kumtia adabu, si kwa nia ya kumuumiza na kumjeruhi na kumtoa alama. Mzazi yoyote, iwe ni mwanamume au mwanamke, anatakiwa akimtia adabu mtoto wake amchape kichapo cha kumtia adabu na kichapo cha kumhurumia yule mtoto, sio kichapo cha kumuumiza na kumjeruhi na kumwachia alama mtoto yule. Hili ni swali la kwanza aliloulizwa shekhe akalijibu. Tutaendelea kesho insha Allah swali la pili na la tatu mpaka tumalizie risala hii kwa masali. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.